Ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutuleta duniani hapa na kutugea pumzi ya kuendelea kupumua na kuishi. Nimerudi tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Niite Dr. Kapilima, Kapilima Wizard, mtoto wa Kindewe from Uranga. Na leo kama kawaida yangu, mara nyingi ninakuwa naleta masomo kupitia chaneli YouTube hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba ubonyeze maneno mekundu hayo subscribe. Pia itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kuendelea kupata masomo. Lakini pia kama luksa yako kulike, kucomment na kushare. Lakini unaweza kanifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizard. Lakini pia unaweza kanitafuta Twitter kama Kapilima Wizard. Unaweza kanitafuta Facebook kama Maarifa Yangu na Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia kwa Telegram, Imo pamoja na WhatsApp tanitafuta kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470. Utanipata WhatsApp na kawaida pia. Lakini Gongo la Mboto mwisho lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, utafika ofisini kwangu. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale shule ya sekondari St. Thomas au Mwananchi Dispensary, kabla hujaifikia kwa nyuma hapa utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Tuendelee na masomo yetu, na kama kawaida yangu, na leo ninawaleteni somo hili ambalo linalohusu shomari. Shomari wengi tunaifahamu, wengi tunajua, na inatumika kwenye maradhi mbalimbali. Lakini mimi leo Dr. Kapilima nimeona au nimependelea niwaleteeni somo hili katika mtiririko wa kutoa kiza. Kutoa kiza. Kumbuka mwili wa binadamu unapatwa kiza, na kiza hiki ndicho kinachokuja kusababisha binadamu huyu kukosa nuru katika maisha yake, mambo yake kuharibika haribika. Sasa utachukua shomari, utaitwanga, itakuwa unga. Utatafuta karafuu maiti, utakwenda kutafuta maji ya marashi, utaweka katika sufuria kubwa nyeupe isiyopikiwa. Utachanganya mule vitu vyote, utatumia kuoga kila siku kwa muda wa siku tatu. Kwa muda wa siku tatu. Kama una kiza kimetanda katika mwili wako kitaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shomari, karafuu maiti, lakini pia na maji marashi utatumia kuoga kujiondoa kiza ndani ya mwili. Kumbuka ni Dr. Kapilima, kwa upendo wangu na kwa imani yangu nimeamua kuleta masomo haya, si ya kubahatisha, ni masomo ambayo yako really. Wewe nenda kafanye, sawa eh? Nenda kafanye na utaona miujiza yake na maajabu yake. Uliokopo mkoani au nje ya nchi unaweza ukatumiwa dawa bila shaka yoyote itakufikia. Lakini uliokopo Dar es Salaam basi fika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami. Uliokopo nje ya nchi, mimi napatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Uliokopo mkoani, mimi napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu ambao mnanifuatilia, mnaoniunga mkono, mnao subscribe channel yangu, mimi najitolea kuwafundisheni masomo haya alonijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unaiona mimi natoka nje ya mipaka ya dini na uzalilisha Uislamu, unisamee kwa sababu sijamwambia mtu akafukie kitu kaburini, sijamwambia mtu akafanye kitu njia panda, sijamwambia mtu akafanye kitu chochote kibaya. Nafundisha iliyokuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo inshallah Mungu ndiyo anayejua hukumu yangu na dhambi yangu. Na wewe kama unaona inakufaa tumia, kama unaona haikufai hacha, ulazimishwi. Lakini sio kutoa komenti ya matusi, unanitukana, unaniambia sijui mimi mshirikina. Inshallah ushirikina wangu ndo Mungu anayejua, madhambi yangu Mungu anayejua, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Ndugu zangu nawapenda sana, na haya elimu naleta kwenu. Asante.